Kama haujaangalia part 1 hadi part 3 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndiyo tuendelee na part hii tuliyopo sasa. Usisahau kusubscribe. Inha alivyotoka jela sasa, akawa amekutana na familia yake pale na nini, na baadaye akawa amesema kwamba nitahakikisha nimempata mtu aliyenifanyia kile kitendo na atanitambua. Bwana, kwa bahati nzuri akawa amepata video iliyorekodiwa siku ile anasukumwa na Seyang. Na Seyang alipomsukuma akamuona Jiho naye ameingia pale, lakini jamaa hakumsaidia chochote. Inha akapata hasira sana, akaamua aende akaonane na Jiho. Akamwambia Jiho, kwa nini ulikuwa huna roho kiasi hiko cha kunisaidia? Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hiko? Jiho akamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi nataka niwe mkubwa au mkuu wa makampuni ya familia hii, na kwa pointi hiyo siwezi hata kidogo kuruhusu Seyong awe ndiye criminal mkubwa kiasi hiko, yani aende jela. Atakuwa ameharibu sifa nzima ya kuwa mke wangu pamoja na mimi kuweza kumiliki ukuu wa hii kampuni. Akamwambia Inha kwamba usiniletee mambo yako ya kijingajinga kama haya kuja kuniuliza mimi. Tunaona Inha akawa ametoka moja kwa moja na kwenda kwa bibi, kwenda kumuomba bibi ampe explanation, yani amuelezee ni nini kimetokea. Na alivyoenda kuonana na bibi yake kumwambia bibi, eti kweli kampuni sitopewa mimi? Bibi aliact very strange this time na hakuonyesha dalili yoyote kwamba angeweza kumwachia kampuni yeye. Lakini Inha akaanza kutoka machozi akijua kabisa kwamba Haisu ni kweli ameonewa. Yani yeye kufungwa pale jela ni ameonewa sana. Jamaa machozi akaanza kumtoka kweli kweli. Na akasema nitatumia nguvu zangu zote kumpata mtu aliyempeleka jela Haisu. Jamaa hakujua lini Haisu anaweza akamsafisha jina, lakini pia hakujua ni lini Seyong na yeye atateseka kwa maovu anayoyafanya. Na unajua Yukyang bora naye angejua haya yote, lakini hakujua kwamba anamfanyia yote hayo ni mtoto wake wa kumzaa, na mtoto ambaye sio wa kwake, mwizi takataka, ndiye anayemthamini kiasi kile. Na alivyosikia kwamba Haisu anataka kufungua ile kesi iangaliwe upya, Yukyong akaenda kumtisha sana binti yetu, alimtisha ovyo mbaya yani. Na akamwambia kwamba ukitaka kuifungua kesi upya hiyo ianze kusomwa upya, mtoto wako atafariki na hautomuona tena kwenye maisha yako. Akati anaongea pale, Haisu akaonyesha nguvu kidogo, akataka kumchallenge bibi mkubwa kwa sababu amezoea kuonewa tangia anakuwa. Hakuna siku ambayo yeye amekuwa ni bora kwa kitu chochote kwa mtu yeyote. Lakini alivyoachana naye tu pale akaanza kulia bwana. Unajua wakati mwingine inabidi uonyeshe ukiwa mbele za watu lazima uonyeshe ukakamavu, lakini ukiwa peke yako inabidi utoe zile emotions zako. Upande wa pili tunaona Seyong akiwa na mama yake sasa. Unajua haya mambo yote ni Seyong anayoyafanya. Unajua amefanya vitu vingi sana vya hovyo huyu binti. Lakini hapa sasa na yeye roho imemkamata. Anatokwa na machozi akiwaza ile hali ya Inha kuangushwa, kusukumwa kwenda kwenye koma kwa muda mrefu. Anajua kabisa na yeye anakwenda jela sasa. Sasa akawa anamuomba mama yake amsaidie kwenye hili. Na bi mkubwa alivyoona mwanae anateseka vile, na Haisu akasema sitaki kumuona mwanangu aumie ateseke. Kwa maana hiyo nitahakikisha Haisu anateseka huko jela. Na akajua kabisa kwamba as long as Haisu atakuwa jela, basi Seyang atakuwa yuko huru na hatokamatwa tena. Basi tunaona Inha alikuwa anaumia sana kwa yale yote yaliyotokea, na hasa hasa kwa Haisu kuwa jela kwa kosa ambalo sio la kwake. Hata alivyomtembelea akanamwambia kwamba usiwe na huzuni sana, kila kitu kitaenda sawa na mimi nitahakikisha nimekutoa humu ndani na wewe utakuwa huru tena, na ninakwambia ukweli kwa sababu nina evidence zote za nani aliyenifanyia kitendo kile cha uovu kabisa. Na Haisu alivyomuona Inha anavyoongea na jamaa alivyokuwa confidence, kwa sababu alijua kabisa kwamba kwa hii confidence aliyokuwa nayo ni lazima mimi nirudi nyumbani. Basi tunamuona Inha akiwa amerudi nyumbani siku hiyo, akawa amekusanya familia yake nzima na kuambia kwamba sikilizeni, nina jambo muhimu nataka kuwaelezea. Nina evidence zote za kuhusiana na kitendo kilichotokea, na kama Haisu hatoachiliwa basi nitaachilia video ya mtu aliyenisukuma. Baada ya kusikia hayo maneno, Seyang akawa anaogopa vibaya, na mtu aliyekuwa kwenye ile video ni yeye. Akawa na uoga mkubwa yani. Akamuomba Jiho amsaidie namna gani anaweza Akaongea na kumdownload Inha. Jiho alivyoenda kuonana na Inha sasa, alikasirishwa sana sana na Inha. Inha akamwambia kwamba sikiliza wewe mpuzi, nitakwenda kufanya kila linalowezekana Haisu atoke jela, alafu wale waliomfanyia ubaya ubwela ya wakute makubwa. Mwamba akainuka akasepa, akamwacha Jiho pale akiteseka kudadadeki. Akaenda kuonana na Seyang na kumwambia kwamba Seyang, kusema kweli hali ni mbaya, lakini nitamtia adabu huyu nani Inha, lakini nakuomba uende jela na wewe ukaongee na Haisu. Seyang alipofika jela kuonana na Haisu, akajua kabisa kama kawaida yake Haisu atakuwa ni mtu wa chini na atakuwa mpole tu kama ambavyo amekuwa siku zote. Lakini siku ile Haisu alikuwa tofauti kinoma. Unajua kinoma noma, kwa sababu naye alikaza mbaya. Hakuwa mnyonge tena kudadadeki. Akamwambia sitokuja kuwa weak tena, yani sitokuja kuwa mnyonge tena. Ulinionea tangia nikiwa mdogo. Sasa ni zamu yako kuwa chini yangu. Inabidi uende tu moja kwa moja polisi uambie kwamba wewe ndiye uliyefanya huo upuuzi. Seyong akasimama kwa hasira pale akafoka mbaya, eh. Baadaye pia Inha naye akawa amekuja pale. Akamwambia aliyekuweka jela huku ni Yukyong. Sasa Haisu akaamua kumwambia pia ukweli mshikaji kwamba unajua Seyong sio mtoto wa Yukong, mimi ndiye mtoto wa Yukong. Na Inha akasema inakuwaje mama mzazi anataka kumweka mwanae jela kiasi hiki? Na anataka mtoto wake afarikie afe huko kujela bila kosa lolote, na yeye anahangaika na mtu ambaye sio ndugu yake. Basi tunamwona Inha akamwambia hebu kwanza nipe nywele zako hapo nikafanye research, nikapeleke DNA kwa siri, kwa sababu najua hawa huwa wanabadilisha DNA test, wana hela za kubadilisha kila dakika, wanaweza kufanya wanachokitaka. Bwana we, siku zikawa zimeenda, muda ukawa umefika, binti yetu mpendwa akawa ameachiwa jela bwana. Na hizo habari zikaenda moja kwa moja mpaka kwa Seyong. Na Seyang hakufurahia hata kidogo. Na alijua kabisa kwamba Seyang baada ya kutoka jela ataenda moja kwa moja kwa Yukong na kumwambia kwamba Yukyong, mimi ndiye mtoto wako wa damu, achana na upuuzi wa Seyong. Sasa akaweka mpango bwana. Sasa upande wa pili tunaona anajipanga kwa ajili ya jambo lake la uovu kubwa, sio dogo, kubwa vibaya mno. Na akati Haisu ametoka jela sasa anaenda kupanda taxi, Seyong alikuwa amejiandaa sehemu, akataka kumgonga muue pale pale. Lakini akati anaenda akakumbuka kwamba yeye ni mjamzito, Na ule ujauzito wake asingependa kumharibu mtoto wake. What if akamgonga na yeye akapata ajali akaanguka. Akaamua kuahirisha bwana. Lakini akati ameahirisha, tunaona binti yetu akaingia kwenye taxi bwana na anaanza safari ya kwenda nyumbani. Lakini ile wanafika tu kwenye taa, lori sijui lilitokea wapi likagonga ile taxi, ba bonge la ajali. Siku yake ya kwanza anatoka jela na anapata ajali ya hovyo kinyama. Oya, kumbe huo mpango mzima aliyekuwa anausuka ni Jiho, eh? Na Jiho alikuwa kwa mbali akiwa yuko very satisfied. Umeona? Na Seyong aliona kile kitu kilichotokea naye akawa amefurahi vibaya mno. Lakini pia akusema, "He, Jiho kumbe ana roho mbaya kiasi kile." Seyong huyo naye ndo anamshangaa kwa sababu jamaa amefanya vitu vya ajabu mbaya. Seyang akamtuma msaidizi wake na kumwambia Haisu kwamba oya, achana na hiyo idea yako mbaya. Haisu akiwa na maumivu makali ndani ya ile gari akajifanya amesinzia baada ya kumuona yule assistant wa nani, wa Seyang. Yukyong hakujua ni nini kilichokuwa kinaendelea bwana, na alikuwa na wasiwasi sana naye kuhusu Seyong, na alivyopiga simu hakuna mtu aliyepokea bwana, na hakujua chochote kwamba Haisu alikuwa kwenye hali mbaya sana na amepata ajali kubwa kiasi kile. Sasa kwa ubaya au kwa bahati mbaya kudadadeki, Jio alivyoenda kuangalia kwenye ile ajali kwamba yule mpuuzi niliyemgongesha pale hali yake ikoje sasa, anakaribia kufa au la bwana. Alipofika pale hakumkuta, akakimbia haraka kwenda nyumbani kutoa taarifa kwa bibi Hindiok, na akamwambia kwamba wasije wakatangaza kwenye familia au nje ya familia yao kwamba yule mpuuzi amefariki kwa sababu amepotea pale, ametoroka, unajua. Lakini tunaona Jio na Seyong wakawa wameenda nyumbani kwa kina Haisu bwana na kumkuta mtoto wake pale. Wakawa wamempa taarifa mbaya sana yule mtoto kwamba mama yake amefariki. Sasa anatakiwa kuwa mtoto mzuri, asiendelee na utundu utundu, aache ujinga. Na baadaye akamchukua kama amekaa na mtoto wake nini, wanaangalia picha ambayo yule mtoto wake yuko na nani? Na Haisu, yani mtoto yuko na mama yake kwenye picha. Mtoto aliumia mbaya unajua. Na alikuwa na wivu sana Seyang alivyokuwa anamuona mume wake, sijui mpenzi wake tumuite, yuko na yule mtoto. Anaambia mimi na mtoto tumboni, lakini bado anamjali sana huyo mtoto. Na akamwambia kwamba bado unataka kumtafuta Haisu au bado unataka kuendelea kumlea huyo mtoto wa Haisu. Jiho akasema kwamba aiza Haisu angekuwa yupo hai au amefariki, achana na mambo ya kumtesa mtoto mdogo huyo. Sasa Seyang akamind kusikia yale maneno ya Jeho na kuanza kufoka pale. Jio naye akainuka na kusema, acha upuzi wewe, yule mtoto anakuhusu nini wewe? Lakini ghafla Seyong akapata miscarriage bwana, kabidi akimbizwe haraka hospitalini. Na hapo sasa ikagundulika kwamba mtoto aliyekuwa tumboni mwa Seyong ameharibika na hakuwa na mtoto tena. Kudadadeki patamu hapo. Akakasirika sana sana, akasema haya yote yamesababishwa na Haisu. Sasa sijajua Haisu ndo alikuwepo hapo kumgonga tumboni au la, mpuzi huyu. Na akasema nikiwa hai maisha yangu yote sitokuja kumsamehe Haisu. Lakini upande wa pili Yukyong, hujui tunavyosema damu ni nzito kuliko maji, ndo hapa inathibitisha kwamba Yukyong aliendelea kupata maumivu makali kuhusiana na Haisu. Na alipata taarifa kwamba Haisu amefariki. Bi mkubwa akatoka akiwa na machungu mpaka nyumbani kwa Haisu kule alipokuwa akiishi. Akaanza kuangalia picha na nini, akasema kwamba Haisu sio mtoto wangu wa kumzaa, lakini mbona ananiuma kiasi hiki? Lakini alikuwa bado hajui kwamba Haisu ndiye mtoto wake wa damu, kwa sababu DNA watu walitempa nayo, unajua. Muda ukawa umeenda, miaka 3 imepita, yani kila mtu ameshasahau baadhi ya mambo, mambo mengi yamesahaulika bwana. Yukyong naye amesahau yale mambo yaliyopita, na kampuni chini ya usimamizi wake ikaendelea kuwa kubwa zaidi hadi bibi, yani yule CEO sijui director wa juu na nini, akafurahia sana kwa sababu Yukyong yeye ndio aliyekuwa managing director wa ile kampuni ya bibi, ambayo Jinho alikuwa anataka sasa ndio awe mkubwa wa kampuni baada ya bibi. Na ilikuwa ni muda mrefu sana Inha naye hajaonekana. Sasa akati wanaendelea na kikao chao pale, kila mmoja anashangilia na nini, na bibi anatangaza tangaza pale, baadhi ya watu wamepandishwa vyeo. Ghafla Inha akatokea bwana, patamu hapa sasa nakwambia. Na alipotokea bwana akasema, sasa ninataka kumtambulisha mchumba wangu na ni mke wangu mtarajiwa, si mwingine bali ni Haisu. Oya, kikao kilichanganyikiwa, kila mtu alipagawa. Watu walianza kutoka jasho, lakini kulikuwa kuna AC kule kudadadeki, AC ile unaganda. Ni miaka 3 tangia Haisu apotee, lakini sasa amekuja na ametambulishwa kwamba ni mwanamke au mke wa Inha. Hadi bibi mwenyewe alishangaa, akasema, Inha, umemtoa wapi Haisu ambaye alitangazwa amefariki eh? Na kwa nini umemchumbia kimya kimya bila kuipa taarifa familia yako? Inha akamchukua mchumba wake na kusepa bwana. Lakini bi mkubwa sasa upande wa pili, Yukyang, akawa na wasiwasi sana na akasema kwamba huyu mjinga kurudi, maana yake kuna mission kubwa sana ambayo itakwenda kufanyika na hatujui ni mission gani na hatujui ni nini kitakachokwenda kufanyika. Na akasema kwamba kwa haya yote yanayoendelea hapa, kuolewa na Inha na nini, huyu Haisu atakuwa ni mshindani wetu mkubwa kati yangu mimi na mwanangu Seyong. Bi mkubwa bado hajui kwamba Haisu ndiye mtoto wake eh? Yukyang akawa anataka kujua ni mambo gani yaliyotokea miaka 3 iliyopita mpaka akatangazwa kwamba yeye amefariki na nini. Akamfuata Seyang na kwenda kuongea naye ili aweze kupata taarifa zote. Lakini Seyang akamwambia, mimi sasa hivi sitaki kujihusisha na mambo yoyote yaliyotokea hapo awali. Jambo kubwa ninalokwenda kulifanya ni kupanga kuhusu maisha yangu ya baadaye na ndoa yangu ambayo iko karibu hapa. Tuna harusi kubwa sana mimi na mume wangu mtarajiwa. Na akamwambia kwamba marufuku kuwasiliana na mimi tena maisha yako yote. Siku ya ajali yake ile hakumuona Yukyang, lakini anajua kabisa moyoni mwake kwamba Yukyang anataka yeye afe dakika hii na hamtaki aishi. Ndio maana naye anasema hampendi hata kumuona. Na akasema kwamba sijali tena kama wewe ni mama yangu wa kunizaa au sio mama yangu wa kunizaa. Sijali tena kwa sababu wewe na mwanao na familia yako wote ni washenzi tu. Na akamwambia it's too late now. Akamwambia kwamba mbona unanichanganya? Eh? Ajali iliyotokea miaka 3 iliyopita mimi sikuplani chochote. Na kwa nini unaniaccuse mimi kwamba niliplani? Hata kama nilikuwa natamani ufe kule jela, lakini sikuplani kwamba uuliwe wakati unatolewa jela. Na anasema kwamba sikutaka kabisa wewe ufariki, nafsi yangu ilikuwa inanikataza. Akamwambia kwamba siku niliyopata ajali ulimtuma mtu kuja kuniambia kwamba nisikutambue wewe kama mama yangu, na nikikutambua kama mama yangu nitakiona cha mtema kuni endapo nisipokufa kwenye ile ajali. Yukyang akashangaa sana sana sana, kwa sababu hakumtuma mtu yoyote siku ile na wala yeye hakuenda lile eneo. Sasa Yukyang aliporudi nyumbani alikuwa amechanganyikiwa vibaya mno, hadi mume wake akawa anamsaidia kutembea, na akaamua sasa kuanza kufanya investigation ni nini kilitokea. Baada ya kufanya research yake kubwa sana, akawa amepata video kutoka kwenye CCTV kamera za miaka 3 iliyopita bwana. Na alishangaa kuona Seyang ndiye aliyekuwa anafanya yale mambo ya hovyo kiasi kile.
Kwa sababu Seyang alionekana moja kwa moja akiwa kwenye gari upande wa pili. Akamuita Seyang na kuanza kumuuliza pale kwa nini alikuwepo pale. Akasema kwamba nitaka nimuue Haisu, lakini nilishindwa kuendesha gari na kwenda kumgonga kwa sababu mimi nilikuwa mjamzito kipindi hiki. Kwa uhai wa mtoto wangu nikaamua nimsamee Haisu. Bi mkubwa akawa na maswali mengi sana hapa. Mengi mno. Lakini Seyang akamkumbusha mama yake kwamba Seyang akamwambia mama yake inawezekana ni Handiok, yani yule bibi Handiok, aliye plan kila kitu hicho. Tunaona sasa Yukyong anaondoka moja kwa moja na kwenda kuonana na secretary wa Handiok. Secretary wa Handiok alivyosikia yale maneno akaanza kutetemeka bwana. Kwa sababu aliogopa mbaya. Na bi mkubwa akawa amejua kabisa huu mpango mzima ulikuwa unatengenezwa na Handiok mwenyewe, yani bibi. Sasa baada tu ya bi mkubwa kuondoka pale, yule msaidizi wake na Handiok akampigia simu bibi na kumwambia kwamba oya, huku tumeharibu. Na bibi akamwambia oya, fanya haraka usafiri, uondoke na upotee kabisa, ili wasije wakampata mtu yoyote aliyefanya hilo jambo. Yukyong alivyorudi nyumbani kwa mumewe akaanza kulalamika kwamba Haisu amekuwa mtu wa tofauti sana, na namna alivyokuwa anaongea naye amekuwa anaongea tofauti mno, tofauti na ilivyokuwa zamani. Na anasema sijui ni kitu gani kimempa hasira au kimemchukiza Haisu kiasi hicho, na sijui kwa nini ananidhani mimi ni miongoni mwa watu walio wanataka kumuua. Mumewe akamwambia wewe tulia tu mke wangu mpenzi, ukweli utakuja muda si mrefu. Lakini hawakujua kwamba Haisu ameshaanza kuonyesha cheche sasa na yeye. Siku hiyo akawa ameenda ofisini kwa Seyang na akarusha application kwenye meza ya Seyang bwana. Akasema kwamba ninataka ku apply, nataka kazi ya position ya high end fashion designer mbele ya Seyang. Seyang akasema wewe una uwezo gani? Lakini Haisu akasema kwamba sikiliza we binti, nimekuwa nje ya nchi nikisoma kwa miaka 3 mfululizo ili nije nichukue hii nafasi kwenye hii kampuni, na nina degree kibao kwa miaka hiyo 3. Sasa hauna cha kunitisha. Na akamwambia kwamba inatakiwa uwe very humble mbele yangu mimi, kwa sababu nani anayejua kwamba mimi naweza nikawa bosi wako hapa uko mbeleni. Seyong akakasirika sana sana sana, na akasema nitakufundisha adabu. Akaanza kugombana naye pale bwana. Akati anataka kumpiga vile, ghafla Haisu akabadilika. Haisu akamtandika yeye mwenyewe ghafla bwana, na akamwambia hey, Sayang, hutotaka kupigana na mimi wewe, kwa sababu nikikupiga mimi wewe hutokubali, hutoamini kwamba mimi ndo nimekupiga, utahisi umepigwa na greda. Akamwambia kwamba sio kwamba nataka tu kukudidimiza, kukutoa kwenye leli, lakini pia ninataka kurudisha maisha yangu niliyoibiwa yote. Oya, patamu hapo, kwa sababu Seyang akaanza kupanic ghafla na akaanza kumwaza Jiho kwamba huyu mjinga atamchukua na Jiho au na nini itakuwaje eh? Ila ametoka tu pale akampigia simu akamwambia Jiho, naomba kuonana na wewe. Jiho akaenda kuonana na Haisu bwana. Walivyoonana Haisu akamchapa kibao kwanza. Jiho akamaindi bwana, akasema wewe unanipigaje kibao? Akaanza kumtishia pale kwamba oya, ukifanya upuuzi ujue mimi nina mtoto wetu na hautomgusa tena huyu mtoto kama unataka kugombana na mimi, mshenzi wewe. Na kama unamtaka huyu mtoto lazima uwe mpole na unisikilize mimi kwenye kila kitu. Haisu hakuwa yule wa kipindi kile ambaye anatishika tishika na vitu vya kijingajinga kama hivyo. Akamwekea mkono wake usoni na akamwambia kwamba siwezi kusahau mapenzi yako ya zamani. Jiho akashangaa, akasema mbona Jiho amekuwa mtu wa ajabu sana huyu eh? Haisu amekuwaje kwanza? Akamwambia usijali Jiho, mimi nakupenda sana bado, penzi letu halitokufa. Sasa subiri kwanza, ninakwenda kushughulikia mambo ya muhimu, alafu nitarudi kuendeleza penzi letu. Tunaona ametoka pale akaenda moja kwa moja kwenda kuonana na bibi Hindiok. Na alivyoona naye akapiga magoti bwana, akamwambia naomba unisaidie kuniondolea mtu ambaye ni threat kwenye maisha yangu, yani ni adui wangu tuseme, ambaye ni Yukyong, alitaka kuniua. Bibi akawa surprised sana baada ya kusikia ile taarifa, na bibi akafurahi sana kwa sababu alitaka kuona ugomvi huu wa mama na mtoto utaishia wapi, utaenda wapi, kwa sababu yeye ndo alikuwa anafurahia hii kitu na alikuwa mpishi mzuri sana wa huu ugomvi, na hakutaka kabisa kwamba Yukyong aje awe kwenye nafasi kubwa kwenye kampuni yake, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo sasa hivi ni kubwa kweli kweli, lakini alikuwa hataki huko mbele aje apate shares za kampuni. Sasa lazima amchafue na yeye. Sasa siku hiyo akawa amemleta Haisu mbele ya Yukyong. Kukawa kuna vurugu pale kubwa sana, yani kwa mambo yote yaliyotokea walivyokutana. Sasa unajua wakamhusisha yule sekretari ambaye amefukuzwa hayupo, maana yake pale bado mambo yakawa ni hayaeleweki. Baadaye alivyorudi nyumbani Kwa mumewe sasa. Akalalamika sana kwa mumewe. Akasema Handioko kuna vitu anavificha. Kwa nini anatengeneza mambo kuwa magumu sana kwenye maisha yangu? Lakini alivyorudi mtoto wake sasa Seyang, na walivyokutana akamwona mwanae akiwa na huzuni sana. Sasa bi mkubwa akashindwa kumuelezea chochote kilichotokea siku ile. Na Seyong akamwambia mama, nimegombana na Jiho. Akamwambia usimwachie huyo kwa sababu anakupenda. Lakini binti alikuwa na kaza bwana. Akamwambia mama, inaniuma sana, lakini Jiho akiniomba msamaha nitamsamehe na nitarudi kwake. Alivyorudi ofisini siku inayofuata akaona maua mazuri yameletwa bwana, na ilikuwa ni msamaha kutoka kwa Jiho, na kwenye kadi kuliandika kuna jina la restaurant ambapo inatakiwa wakaonane bwana. Akawa amemsamehe vizuri nini na kusema nitaendelea kuishi na mpenzi wangu Jiho. Ile tu jamaa anatoka ofisini kutaka kwenda kwenye restaurant, akawa amekutana na Haisu. Bwana we, huyu mwanamke alikuwa ni muovu mbaya. Kumbe yale maua na ile nanilii ya msamaha haikuwa imetumwa na Jiho, ilikuwa imetumwa na binti yetu mpendwa, naye ameanza kuleta vurugu mjini bwana. Sasa Seyong akawa amefika kwenye ule mgahawa, amekaa anasubiri mshikaji aje. Kumbe mshikaji ametekwa na binti yetu, akawa amemchukua moja kwa moja ameenda naye kwenye ule mgahawa, amekaa sehemu amependeza mbaya. Alafu upande wa pili Seyang naye amekaa, akaumia ile mbaya. Akampigia simu Jiho pale pale bwana. Jiho alivyoona simu akaikatia juu kwa juu bwana. Akaanza kuongea na Haisu bwana. Na Haisu alikuwa mzuri bwana we. Kipindi kile alikuwa hana hela tu. Oya, hela sabuni ya roho rafiki yangu. Seyong akampigia simu Haisu na akamwambia hebu njoo huku nikufundisha adabu mpuzi wewe. Wakaonana kwa nje hivi. Alijua Haisu angemuogopa, lakini kumbe Haisu naye alikuwa amekaza siku hizi. Akamwambia usijali binti, mimi ninapata tu dina na mpenzi wako, sijui nimuite, lakini mimi kwangu ni baba ya mwanangu. Usisahau hilo. Sasa alivyotaka kumpiga kibao Haisu, Haisu akamtandika yeye kwa nguvu zaidi. Na Jiho akasikia bwana, akaenda kule. Jiho alivyotoka pale akamwambia Seyang kwamba nenda nyumbani, ninakuja huko, nitakuja kukuona wewe, ngoja nimalizane na huyu. Na walivyobaki wawili pale akamwambia kwamba sikiliza, baada ya wewe kuondoka kwa muda mrefu, mtoto ameacha kuongea, amekuwa hawezi kuongea kabisa. Ingawa anatibiwa lakini bado hali yake sio vile alivyokuwa awali. Oya, hasira na ujanja wote wa Haisu ukawa umeishia pale. Akaanza kuumia vibaya mno. Na weakness kubwa aliyokuwa naye ilikuwa ni mtoto wake. Sasa Jiho alivyorudi nyumbani, Seyong akawa amefika pale kwa hasira nyingi sana. Akamind sana mume wake. Akamwambia kama hujamsahau Haisu, si uende kule kwa Haisu, achana na mimi kabisa. Akamwambia kwamba mimi na Haisu tulikuwa tunajadiliana tu namna ya kumtibu mtoto wetu, kwa sababu unajua mtoto wetu ni mgonjwa na sina feeling yoyote na yeye. Na siku inayofuata tunamuona Haisu ameenda hospitalini kwenda kuulizia hali inakuwaje ya mtoto wake. Lakini madaktari wakamwambia huu ugonjwa ni mgumu sana kwa sababu matibabu yake yako taratibu taratibu sana. Lakini Haisu akajua kabisa kwamba Jiho atamrudishia mtoto sasa hivi, kwa sababu daktari amemwambia kwamba ili aweze kupona haraka zaidi zaidi ni kupata mapenzi ya mama na kufurahishwa kama alivyokuwa akifurahishwa wakati mdogo. Sasa tunaona siku inayofuata ilikuwa ni siku ya interview ya kazi, kwa sababu aliapply kama kuwa kiongozi au mkubwa wa madesigners pale. Na wakati wanapitia sasa CV yake, Yukyong alimuona kabisa kwamba binti yetu atafaa kwenye ile kazi na alitaka kabisa kumwajiri, ingawa bado alikuwa hajui kwamba ni mtoto wake. Seyong akasema kwamba huyu hafai kuingia kwenye kampuni yetu, kazi zake sio bora kiasi hiko na hana uwezo wa kudesign kiasi hicho, so hataruhusiwa kufanya kazi kwenye kampuni yetu. Haisu hakuogopa chochote, alionyesha confidence ya maana, sio Haisu yule tena, unajua. Sasa kabla majaji hawajafikiria na kutoa taarifa kwamba wanampa kazi hawampi, hii ndio kwa kama ametokea bibi. Bibi akasema sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Kuanzia sasa Haisu atakuwa ndiye main fashion designer wa kampuni yetu. Hilo halina mjadala tena na kazi amepata. Oya, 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 oya. Patamu hapo. Kila mtu alichanganyikiwa. Wakasema hii ndio vipi, amechanganyikiwa na nini? Anampaje kazi huyu mwanamke? Je, ni nini kitatokea baada ya hapo sasa? Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye channel yetu. I love you so much.